Maonyesho ya 98 ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO yanatarajiwa kuanza kesho mjini Mbeya ili kutoa fursa kwa wajasiriamali kutangaza na kujifunza mbinu za kuboresha thamani ya bidhaa wanazozalisha. Mkurugenzi mkuu wa SIDO Profesa Sylvester Mpanduji amesema zaidi ya wafanyabiashara na wajasiriamali 200 wamethibitisha kushiriki kwenye maonyesho hayo yatakayofikia kilele chake Oktoba 4 mwaka huu.
Napenda sana niwakaribishe waje kwa wingi kuona bidhaa ambazo Watanzania wenzetu wanatengeneza, ziko katika hali nzuri za ubora, zingine zina barcode, zina TBS nembo, zina nembo ya TBS, zina nembo ya TFDA. Kwa hiyo wajionee hizi bidhaa zinazotengenezwa za Tanzania kwamba ni bidhaa za hali ya juu, kama vile bidhaa zingine zinazotoka nchi zingine za nje.
Tuhitimishe na habari nyingine hii ya baadhi ya wajasiriamali katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wametoa wito kwa wadau na serikali kuanzisha miradi ya uwezeshaji kwa wakulima na wafugaji ili kusaidia wajasiriamali kupata masoko. Grayson Kakuru anaarifu zaidi kutoka huko Kahama.
Ni maonyesho ya wajasiriamali mbalimbali yanayofanyika katika kijiji cha Isagehi kilichoko nje kidogo ya mji wa Kahama hapa mkoani Shinyanga, na hii ikiwa ni katika siku maalumu ya makabidhiano ya mradi huu uliokuwa ukitekelezwa na shirika la kusaidia jamii la World Vision kwenda kwa halmashauri ya mji wa Kahama.
Kwanza nilibahatika nikapata jike, nikawa nimelipa ADP, kwa hiyo ikabaki mali yangu. Moja alinilipa ikabaki 7.
Kishaanza kuwauza, lengo langu mpaka sasa nafikiri nanufaisha familia pale ya kwangu kwa chakula.
Wangu kwa wadau wengine basi waje kutuendelea kutuwezesha.
Yoshi Kasilima ni mkurugenzi wa uendeshaji wa World Vision.
Lakini hata mzazi wa mtoto tumwezeshe kiuchumi ili aweze kuwa na kipato cha kuendesha familia yake na kuweza kufanya kuhakikisha kwamba watoto wake wanaweza kupata elimu bora, afya bora na malezi bora kwa ujumla.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.
Tuhitimishe kwa kupata